Tunatokea, nikaona pikipiki ya tatu na kila pikipiki ilikuwa imebeba watu wawili. Nilipowaambia karibuni, nikawaambia hili ni boma langu. Alafu mmoja kati ya wale maofisa sita akanivuta nyuma, kama wewe ndiye mwenye hili boma, basi tumekuja kumchukua huyo kijana. Yeye yuko na ugali amepewa na mama yake pamoja na sukuma wiki amepikiwa, anaendelea kula, lakini ameshtuka kwa sababu ya watu wengi wamekuja hapo nyumbani. So akaniambia tumekuja kumchukua huyu kijana, mimi ni afisa wa polisi. Akanionyesha kibandiko hapa kwenye kifua chake, katag kako hapo, na nikaridhika kuona kwamba basi kama amekuja kumchukua ni vyema, kwa sababu pengine kuna jambo ambalo si sawa ambayo imewafanya waje, na wakajitambulisha kwamba wao wametoka DCI Nairobi, kijana ametusi mkubwa wao, kwa hivyo wametuma kutoka Nairobi waje nyumbani kumchukua huyu mtoto. Kuna mwingine ambaye wamemchukua jana jana, ambapo ni juzi sasa, wamemchukua Kisii, wamemleta Nairobi. Sasa alikuwa bado huyu, na wamemtusi mkubwa namna gani? Mimi nilifikiria ni mkubwa wa nchi, na hakusema. Akasema ya kwamba basi mengine mengi wewe tufate Mawego police station, tutakueleza mengi. Mimi nikachukua pikipiki yangu, mdogo wangu akapanda, tukaenda mpaka huko. Tulipofika pale tukawapata wako huko tayari. Vile walifika walimpiga pingu yule kijana wangu pale pale alipokuwa anakula, hata hakula, akawacha chakula. So wakaenda naye na hiyo pingu mpaka huko. Hata wakati akiweka sahihi kwa ajili ya simu yake waliochukua, walimwambia kwamba simu yako wewe utapata baada ya hii karatasi umepeana. Ilibidi wafungue hiyo pingu ndio awe na access ya kuweka sahihi yake kwa hiyo karatasi. Baada ya kuweka hiyo sahihi, wakarudi wakamfungia, wakafunga pingu, wakamchukua wakamweka ndani, wakaniambia ndani ya Subaru, wakaniambia sasa wewe fuata kijana kesho huko Nairobi. Waliniambia wanaenda mazingira, sikupata kuelewa vizuri, maana si mkaaji wa Nairobi. So nilipofika kama saa 2 za usiku kuelekea saa 3, kijana tuliwasiliana, akaniambia sasa si kule walikoelezea, ukija njoo Central Police Station ndiko ambako wananiweka. Na sasa jaribu kuongea na wale ma DCI, maana walitupatia namba zao za simu ili waeleze, ikiwezekana wao waweze kunipatia mahali ambapo naweza kupata hewa nzuri, sababu kidogo yuko na shida ya asma na si sana vile mara nyingine hutokea. Sasa kasema nikajaribu kuongea na mmoja wale ambao nilipewa namba, hawakuitikia simu. Mimi saa 3 hiyo nikapanda gari nikafika hapa Nairobi saa 10:24 asubuhi. Kufika hapo ilikuwa ni usiku. Pia Central sipafahamu sababu mimi si mkaaji wa hapa. Kangojea kupambauke, kulipokuwa asubuhi kufikia saa 1 ilinipata mimi niko hapa police station. Nikajitambulisha kwa afisa wa polisi ambaye alikuwa kwa zamu, nikajieleza kwa majina yangu, nikamwambia kilichonileta kwamba nataka kumuona kijana. Kaniambia wewe subiri, bado ni asubuhi, tunapanga watu kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya station. Nikawa na subra, nikakaa hapo kwenye bench kuelekea saa 2 nikarudi, nikarejea tena kwa madam ambaye alikuwa yuko hapo. Akaniambia wewe subiri, utahudumiwa bado. Nikakaa kuelekea saa 3 akaja afisa wa kiume akaniambia kwamba mzee, masaa haya Bado tunashughulikia usafi wa ndani. Kwa hivyo wewe nenda ukanywe chai, urudi mida ya kama saa 4. Ukija utamuona huyu, utakubaliwa umuone huyo kijana. So niliporudi saa 4 nikakaa kwa bench. Muda si mrefu akatokea chaplain wa station hii pamoja na maafisa wale wa DCI wale waliomshika yule kijana kule nyumbani. Nilitambua wawili. Katika hao wawili kuna kijana mmoja rafiki ya huyu kijana wangu ambaye nilimpata pale na tulijuana tu hapo hapo kwa station. Yeye ndiye akaniambia kwamba yeye amekuja kumuona Omondi. Pia hakujua habari za kwamba Omondi ameaga. Sasa chaplain huyo ndiye anatuambia basi njooni kwa OCS. Mimi nikiwa na matumaini ya kwamba nikifika hapo ataniruhusu nione kijana wangu. Nilipofika hapo ofisini kwa OCS tukajitambua,